Kwa taasisi ya Ocean Road, mmepokea kituo kizuri chenye vifaa vya kisasa, vijana wazuri wasikivu. Basi mkitunze kituo hiki, kitunzeni kidumu. Tutasikitika huko baadaye tukiona basi kituo nacho hakijatunzwa, lakini kwa sababu nyie wenyewe mmekuwa mabalozi wa kuhamasisha na kuomba na CRDB wakajitokeza, naamini kabisa maelezo niliyoyapata pale, mmejipanga kujua simu zinazopigwa, maeneo gani hasa wanaopiga, ili muendeleze research zenu. Nawashukuru sana na naamini mtafanya hivyo. Ndugu zangu, nimalizie, tumeelezwa hapa umuhimu saratani. La kwanza, kupima afya, wanawake kwa wanaume, tusiogope kupima. Kwa hiyo la kwanza kupima afya. Wanaume tumetolewa wasiwasi, kipimo sasa ni damu. Kwa hiyo yule bwana amesema, kwa hiyo sasa tujitokeze kwa wingi kupima tezi, saratani ya nini? Ya tezi dume kwa wingi. Kwa hiyo kupima mapema kama yule mama alivyosema, basi inakusaidia kupata matibabu na kupona na kuendelea na maisha. Lakini la pili ni magonjwa yasiyoambukiza. Tufanye mazoezi, tufanye mazoezi. Simeona hapa tulivyokuwa tunatembea, wasingekuwa wananishika mkono, yaani mimi ni kama nimegusa. Kwa hiyo magonjwa yasiyoambukiza, kufanya mazoezi, lishe, lakini pia tutakuwa kwa njia moja ama nyingine tumechangia kuweza kuepukana na mambo ya kansa na magonjwa mengine yote yasiyoambukiza. Kwa wagonjwa na wahanga wa saratani popote mlipo, naombea kwa Mwenyezi Mungu mpate ahueni, awatue mzigo huu na kuwajaza baraka tele. Najua wapo hapa na kwa muda mrefu nimekaa hapo, na kwa hiyo kila anayekuja hapa lazima tumpe tumaini la kupona, na sio kwamba ukija hapa ndo basi. Wametoa ushahidi, wengi wamepona. Kwa hiyo niwatakie kila la heri na Mungu ajaze baraka na uponaji wa haraka.
Imekuwa ni jambo jema kwa kuadhimisha siku hii kwa kuzindua kituo hiki ambacho kinakwenda kutoa mchango katika kuongeza uelewa juu ya saratani, jambo litakalosaidia kuzuia, kugundua na kutibu ugonjwa huu. Lakini kikubwa zaidi, kituo hiki kitawasaidia sana Watanzania wengi wengi nchini kote kwa kupata huduma ya ushauri wa kidaktari pasipo kusafiri mwendo mrefu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia nichukue fursa hii kuwashukuru nyote mliweza kuungana na sisi siku ya leo, na kwa kuwa Waswahili wanasema mwamba ngoma huvutia kwake, basi kipekee kabisa niwashukuru sana washirika wetu wa CRDB Bank Marathon iliyoanza mwaka 2021 ya mwaka 2021 wakiongozwa na mashirika makuu ya Sanlam Insurance na washirika wetu wengine kama Sturgis na Alliance. Tunawashukuruni sana sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Benki ya CRDB ni mdau mkubwa wa maendeleo ya sekta ya afya nchini kupitia sera yetu ya kuwekeza katika jamii ambayo inaelekeza benki kutenga 1% ya pato lake kila mwaka ili kwa ajili ya kutatua changamoto katika sekta ya afya, elimu, mazingira na uwezeshaji wa wanawake na vijana. Katika sekta hizi, benki yetu imetoa kipaumbele kikubwa zaidi katika sekta ya afya, hususan katika kuboresha huduma za afya ya mama na mtoto na pia huduma za kibobezi specialist services, ikiwa ni pamoja na ufadhili wa ujenzi na uboreshaji wa vituo vya afya, wodi za wagonjwa pamoja na utoaji vifaa tiba katika vituo vya afya, zahanati na hospitali mbalimbali nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka 2020 benki yetu ya CRDB ilianzisha mbio za hisani zilizopewa jina la CRDB Marathon, CRDB Bank Marathon, kwa lengo la kusaidia jamii kwa kushirikisha wadau mbalimbali. Kupitia mbio hizi, mnamo mwaka 2021 tukishirikiana na washirika wetu ambao baadhi tupo nao hapa, tulifanikiwa kukusanya takriban shilingi milioni 500, ambapo kati ya hizo tulitenga shilingi milioni 102 kufadhili ujenzi wa kituo cha huduma kwa wateja nchini kupitia hospitali yetu ya taasisi ya saratani ya Ocean Road ili kurahisisha ufikishwaji wa huduma, elimu na ushauri juu ya saratani kwa Watanzania wote. Lakini tunafahamu kabisa pamoja na kutoa huduma hii ya kituo hiki, mwaka huo tuliweza kuwasaidia watoto wenye matatizo ya moyo pale JKCI, watoto 100 waliweza kutibiwa bure kwa gharama hizo.
Leo tarehe 4 mwezi wa pili ni siku maalum katika maadhimisho ya siku ya saratani duniani. Duniani kote wanaadhimisha siku ya saratani tarehe 4 mwezi Februari, ambayo maalum sana mwaka 2000 kwenye mkutano mkubwa wa wadau kule Paris Ufaransa, ndio aliamua siku hiyo ya kuhamasisha wananchi, jamii na kutoa tamko rasmi la serikali katika mapambano dhidi ya saratani. Saratani ni ugonjwa ambao unakuwa unaongezeka sana duniani kote, lakini hapa Tanzania kwa mwaka kunakadiriwa kuwa na wagonjwa takriban 40,400. Hao ni wagonjwa wapya tu wa saratani, lakini takriban wagonjwa 26,000 wanafariki kwa ugonjwa huu. Unaweza kuona kwamba wagonjwa wengi wanafariki kwa ugonjwa huu pindi wakigundulika, na changamoto kubwa kwenye nchi zetu zinazoendelea ni kwamba wagonjwa wanafika katika hatua za juu za ugonjwa. Lakini katika wagonjwa hao ambao wanapatikana nchini, karibu 70% ni wanawake na 30% ndio wanaume. Unaweza kuona wanawake ndio wanaathirika zaidi, kwa sababu kwa saratani ambazo zinaongoza nchini, saratani ya mlango wa kizazi ndio inaongoza kwa kuwa na wagonjwa wengi takriban 35%, ikifuatiwa na saratani ya matiti 15%. Unaweza kuona karibu 50% tu ya wagonjwa wa saratani ya kizazi na matiti, na ndio maana wanawake wanaongoza zaidi. Lakini ya tatu ni saratani ya kwenye njia ya koo ya chakula, ya nne ni saratani ya ngozi inaitwa Kaposi, na ya tano ni saratani muunganiko wa saratani kwenye njia ya mdomoni, shingoni na kichwani. Hizi zinachukua namba 5. Namba 6 ni saratani ya tezi dume. Kwa hiyo kikubwa katika ujumbe mwaka huu ni kwamba saratani inaongezeka sana nchini, na tungependa kuwaasa wananchi waweze kufika kujichunguza afya zao mapema, kwa sababu saratani ikigundulika mapema inatibika na kuweza kupona, kama ulivyoona katika shuhuda ambazo zimetolewa hapa mbele ya maadhimisho haya, ambapo tumeona kwamba ugonjwa unaweza kupona, lakini kubwa ni kwamba ugundulike mapema kabisa. Lakini kingine ni kwamba serikali ya Tanzania, tunamshukuru sana Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameboresha sana huduma za saratani, zimesambaa katika hospitali zote za kanda. Lakini kwa Ocean Road hapa tumeweza kuwa na mashine za kisasa za tiba, za uchunguzi pamoja na upatikanaji wa dawa ni 100%. Kwa hiyo hayo ni makubwa ambayo yanapatikana katika ujumbe wa mwaka huu wa siku ya saratani. Lakini kingine ambacho tumeenda sisi kama taasisi, tumeweza kuzindua kituo cha mawasiliano ya saratani katika taasisi yetu. Kituo hiki kimefadhiliwa na benki ya CRDB na wadau mbalimbali, ambapo lengo kubwa ni kuanzisha kituo hichi ambacho kitarahisisha Mawasiliano kati ya wananchi, ikiwemo ni wagonjwa, ndugu wa wagonjwa, mwananchi wote wa kawaida, hata wataalamu wa afya waweze kupiga moja kwa moja simu katika taasisi ili kuweza kupata jumbe mbalimbali za saratani au kuuliza swala lolote lile ambalo watataka kupata ufahamu nalo. Kituo hiki ni kama vituo vingine vya makampuni mbalimbali ya binafsi au ya mawasiliano ambako unaweza ukapiga simu kupata taarifa mbalimbali au kuuliza kitu chochote ambacho unataka kupata, na hasa kwenye saratani.
Namshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai ambaye anazidi kunipatia kila siku iitwayo leo. Naishukuru sana serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kunisaidia pamoja na taasisi ya saratani ya Ocean Road kwa ajili ya matibabu ya saratani, kwa sababu peke yangu nisingeweza. Asante sana serikali na Ocean Road Hospital. Nipende kuwatia moyo na kuwajulisha watu wengine wote kwamba saratani ikigunduliwa mapema inatibika kabisa na unapona. Kitu kikubwa ni watu kuwa na tabia ya kufanya uchunguzi wa afya zetu ili kubaini mapema katika hatua za awali ili uweze kupata matibabu na utibike vizuri na upone kabisa. Kwa hiyo niwatie moyo watu wote na hasa wale wagonjwa ambao maybe wapo mahali hapa wajue kwamba saratani inatibika.
Niligundulika kwamba na tezi dume mwaka 2016. Kwa sababu niligundua mapema, matibabu yangu hayakuwa na shida yoyote. Nilifanyiwa upasuaji hiyo 2016. Baada ya kupata huduma ya upasuaji, sasa hivi shughuli zangu zinaenda vizuri, ni pamoja na kubadilisha mtindo wa maisha na nafanya mazoezi kila siku za Mungu ziendazo. Nashukuru sana kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutoa huduma nzuri na muhimu, hasa hasa katika hospitali yetu hii ya Ocean Road, taasisi ya Ocean Road. Wanafanya kazi vizuri sana.